Ndugu zangu mawakili, habarini za mchana. Mimi naitwa Revocatus Kuuli, ni mgombea wa kiti cha urais kwa chama chetu cha mawakili Tanganyika TLS. Nimejipima na nikaona nina sifa za kuwatumikia kwa nafasi ya rais. Nina uzoefu wa kutosha katika uongozi. Nimefanya kazi kama mkurugenzi wa halmashauri kwa miaka 5, lakini pia nimehudumu katika Wizara ya Katiba na Sheria kama wakili wa serikali mkuu daraja la kwanza, cheo kikubwa kabisa cha muundo kwa utumishi wa umma Tanzania ukiondoa uteuzi. Na nilikuwa nasimamia idara muhimu pale kama wakili wa serikali mkuu katika idara ya katiba na ufuatiliaji haki. Kwa hiyo yale masuala yanayohusu katiba pia nitayazungumzia kwa kirefu. Lakini nimekuwa wakili kwa muda wa kutosha zaidi ya miaka 12 bila kusitisha wakili wangu toka nilipoapishwa mpaka siku ya leo ninapozungumza nanyi. Kwa hiyo mimi nina uzoefu wa kutosha pia katika masuala ya TLS. Na nimehudumu pia kwenye kamati ya Chama cha Wanasheria Afrika Mashariki kama mjumbe katika kamati ya masoko ya mitaji, yani Capital Market Securities Committee, ambako niko mpaka sasa hivi, kwa sababu pia mimi ni mtaalamu katika mambo ya hisa. Nina hudumu pia kama wakili katika mahakama ya ICC na ni Mtanzania pekee katika mahakama hiyo toka nilipopata admission mwaka 2022. Niko kwenye mahakama ya Umoja wa Mataifa ambayo ina makao makuu yake kule The Hague, lakini pia Arusha, yani IRMCT, kama wakili ambaye nimesajiliwa kule. Na katika Watanzania 11 waliosajiliwa kama mawakili katika mahakama ya Afrika kule Arusha, mimi pia ni mmoja wao. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha katika kazi ya uwakili kwa kiwango cha kimataifa, lakini pia kwa kiwango cha kitaifa. Nina mambo ambayo ninayasimamia katika muktadha huu kwamba ninapoomba kuwatumikia kwa nafasi ya rais nitafanya mambo gani. Tunajua chama chetu kina wajibu mkubwa katika mambo ya utawala wa sheria. Hiyo mambo yangu yote nitakayoyazungumza hapa yatakuwa yanafuata priority au vipaumbele vya kwangu. Mimi ninaona swala la utawala wa sheria ni swala la muhimu sana, na ninapoongea habari ya utawala wa sheria ninamaanisha mambo makubwa kama matatu. Huwezi kuongelea utawala wa sheria usiongelee habari ya mgawanyo wa madaraka kwa dola, yani namaanisha separation of power. Tuwe na bunge linafanya kazi zake, lakini serikali inafanya kazi zake, na pia mahakama inafanya kazi ya kutafsiri sheria na lakini kusikiliza pia mashauri kwa ajili ya kutoa haki kwa wananchi. Lakini pia huwezi kuzungumza habari ya rule of law usiseme kuhusu uhuru wa kutoa maoni. Naona ni swala la muhimu sana katika utawala wa sheria kwamba watu waruhusiwe kutoa maoni na bila vitisho. Maana namna nzuri unayoweza kusaidia nchi yako ni kutoa maoni, na serikali ikiona maoni yao yanafaa basi itaichukua na kuyafanyia kazi. Na swala la tatu katika utawala wa sheria, mimi naona huwezi kuacha kuzungumzia kuhusu demokrasi. Demokrasi ni swala la muhimu sana, na ninadhani wananchi waruhusiwe kujihusisha na masuala ya demokrasia iwe kwa mtu mmoja mmoja au kupitia vyama, kwa kadri wanavyoona wao inafaa. Kwa hiyo ni swala la demokrasia ni swala ambalo ni kipaumbele changu, na la mwisho katika habari ya utawala wa sheria ni swala la uchaguzi huru na wa haki. Huwezi kuongelea habari ya demokrasia kama hujaongelea habari ya namna uchaguzi unavyofanyika na uchaguzi huo unafanyika kwa uhuru, watu wanakuwa huru kuchagua viongozi wanaowataka, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo swala la uchaguzi huru lakini uchaguzi wa haki ni swala ambalo ni la muhimu sana katika swala la utawala wa sheria. Na mimi nitakapopata nafasi hii, ikiwa mtanichagua, basi hayo yatakuwa ni masuala ya muhimu kwangu kuyasemea, lakini kuhakikisha pia serikali inaona umuhimu wa kuyafanya kwa viwango ambavyo vinastahili. Na jambo la pili linahusu sisi wanachama, mawakili, lakini na chama chetu. Kwa namna ilivyo sasa hivi inaonekana kama chama kinafanya kazi kwa msukumo wa maoni ya wanaharakati. Yaani kuna watu ambao kwa lugha nzuri ya Kiingereza tunasema hao ni social engineers. Wako kule nje wanazungumza mambo yao, lakini wanatamani mambo hayo ndio iwe ajenda ya TLS, kitu ambacho si sahihi sana, ingawa pia na sisi tuna wajibu wa kusikiliza maoni ya umma, lakini chama kina namna yake ya kufanya kazi na wanachama wake wana namna yao ya kutoa maoni, na nadhani ili tuwe na chama ambacho kinaaminika, chama hiki lazima kiwe chama huru. Lazima kiwe chama huru, na ninapomaanisha chama huru ninamaanisha chama ambacho kina uongozi imara, uongozi wenye nguvu. Unaweza ukatoa mwelekeo, ukatoa ushauri ambao unaaminika, lakini chama ambacho kinaweza kuwa na msimamo wake, msimamo wa kwake kama chama. Chama ambacho kikisema huu ndio msimamo wetu kama TLS, basi wananchi wafahamu huo ndio msimamo wa TLS. Kwa hiyo hii ndio tunasema strong leadership. Lakini unapataje strong leadership? Unapataje strong leadership? Sasa usema strong leadership maana yake unaongelea taasisi, lakini pia unaongelea watu wanaoongoza ile taasisi. Na mara nyingine inakuwa ngumu sana kutofautisha kati ya maono ya kiongozi wa taasisi na taasisi yenyewe inachukua mwelekeo gani. Kwa hivi mimi naona ili uwe na taasisi imara lazima wapate viongozi imara ambao wanaweza kusimama bila kuyumbishwa, lakini pia wanaweza kuwa na misimamo ambayo inaweza kuaminika. Sasa unampataje kiongozi imara? Inawezekana kiongozi akapatikana kwa njia yoyote, lakini kiongozi imara ni yule anayepatikana kwa uchaguzi ambao watu wamefanya uchaguzi kwa busara, sio kwa ushabiki, sio kwa kununuliwa. Kwa sababu pia inawezekana mtu mmoja akawa na nguvu ya fedha akanunua wapiga kura, akachaguliwa, lakini kiongozi anayenunua watu atakwenda kufanya nini? Kwa sababu uongozi wenyewe wameupata kwa kununua. Kwa mimi nadhani busara za kuchagua ndio zitatufanya tupate kiongozi ambaye tunaona huyu tukimtazama kwa macho, tukitazama na midomo yake anasema nini, tunaamini anachokisema. Na unakwenda kwenye uchaguzi. Kila mtu ana haki ya kuchaguliwa kwa sababu ni mwanachama, amekidhi vigezo, basi anaweza kuchukua fomu akafanyiwa upekuzi, yani vetting, akawekwa jina lake pale. Sasa tunaangalia kweli tunamtaka kiongozi wa chama kikubwa chenye heshima kubwa kama TLS, Mimi mara nyingi huwa nasema TLS ni noble society au the society of gentlemen. Sisi sio tu watu ambao hawana utaratibu wa kufanya mambo, hawana utaratibu wa kuzungumza kitu. Lazima uwe na watu ambao ni makini. Sasa tunamtafuta mtu wa kutuongozea chama Noble Society kama TLS. Wamejitokeza watu pale wana sifa za kutosha za uongozi, yani kama vile unamtafuta sasa, unamtafuta, una majenero wengi tu, una majenerali wengi tu wako hapo, lakini unamtafuta mkuu wa majeshi. Kwa sababu sio kila jenerali anakuwa mkuu wa majeshi. Sasa anakuja mtu tu toka huko, yeye anasema mnamtafuta mkuu wa majeshi yeye. Si yuko koplo fulani kule, mbona yule koplo anaweza kuwa mkuu wa majeshi? Sasa unajiuliza koplo kweli, kutoka koplo mpaka awe mkuu wa majeshi, majenerali hapo, mabrigedia wapo, kuna sababu gani? Unamuuliza sababu, kwa nini unafikiria koplo anaweza kuwa mkuu wa majeshi? Mtu anakuambia unajua yule koplo anajua sana kulenga shabaha, kila akipiga huwa anapiga zote pale alipotarajia kupiga. Yaani kwa sifa hiyo tu moja basi unaona inafaa huyu mtu kuwa mkuu wa majeshi. Lakini mkuu wa majeshi ana sifa zingine za ziada, anaweza kuwa ni mtu ana shabaha kweli, lakini hana skili za kuongoza. Anaweza kuwa kweli huyo mtu anajua kulenga sana, lakini namna ya kutufikisha kule tunakotaka kwenda tunaona hana mbinu. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya uchaguzi tumchague mtu ambaye tunaona kwanza ni mtu ambaye amekomaa kwa uongozi, anajua anachotaka kwenda kukifanya, anafahamu dira ya kutufikisha kule ambako tunataka kufika. Na ukiangalia vizuri hizo sifa zote nilizozisema hapo, mimi ninazo. Kwa hiyo ninadhani na ninawashawishi wanachama wenzangu mawakili, mnipe kura zenu zote. Na nilikuwa nasema kuhusu habari ya wajibu wetu kama mawakili. Sisi tuna wajibu pia kwa umma. Kwa hiyo nitakapokuwa nimechaguliwa, nadhani wajibu wetu kwa umma hautatoka, uko pale pale. Tena nataka kusema tunatakiwa tuongeze wigo wake upanuke. Tunataka umma upate haki, tunataka umma ujue sheria, lakini pia tunataka watu wapate haki ya kufika kotini, mahakamani. Kwa hiyo ninaona kuna umuhimu sana wa kuongeza wigo wetu wa huduma ya msaada wa sheria ambayo ilikuwa ni traditional role ya TLS, lakini sasa hivi naona kama sisi hatufanyi tena kazi hiyo, tumeiacha, imekuwa ni kama kazi ya serikali, kwamba serikali ndio inafanya mambo ya kutoa huduma msaada wa sheria, lakini sisi tungeweza kufanya namna tukatafuta fedha kwa wahisani, lakini tukaangalia na namna nyingine ya kupata vyanzo vya ndani kuboresha huduma ya msaada wa sheria kwa umma. Lakini kuna jambo la muhimu sana pia kuhusu wanachama wenyewe. Wanachama wetu mara nyingine wamekuwa, nataka kuongelea protection, kulinda heshima za mawakili. Kuna sehemu mawakili wamekuwa wakifika na kwa vituo vya polisi, namna wanavyochukuliwa tu ni kama, yani, chukuliwa kama watu ambao sio wa muhimu sana kwa nchi. Amekwenda mahakamani au amekwenda polisi kule, basi utamkuta tu hakuna mtu ambaye anadhani umuhimu wake ni swala la lazima. Lakini sisi ni maofisa wa mahakama. Ninaona kuna umuhimu wa kuliweka hilo vizuri, kwamba mawakili wapate heshima yao. Wao ni watu ambao integrity yao kwanza inatakiwa isitiliwe shaka. Isitiliwe shaka, na wanafanya kazi chini ya viapo.
Naona kuna ulazima wa kufanya ikibidi mazungumzo na hata na jaji mkuu aone namna ambayo mawakili wanaweza kuwa treated, wanaweza kuchukuliwa. Ukienda mahakamani wakili uchukuliwa namna gani? Ukienda polisi pia polisi wakuchukulia namna gani? Sababu unafanya kazi ambayo ina wajibu kwa umma. Unafanya kazi ambayo ina wajibu kwa umma. Na sisi tuna wajibu kama Tanganyika Law Society kwa kuishauri serikali wakati wa michakato ya kutunga sheria, lakini kuboresha pia utawala bora. Kwa hiyo nadhani jukumu hilo pia itabidi tuliimarishe. Na ushauri unaweza kuwa ushauri unaokubaliwa au usikubaliwe, lakini utakuwa umetoa ushauri. Na pia unaposhauri sio lazima umfurahishe yule aliyekuomba ushauri. Ziko sheria ambazo kila siku tunasema hizi ni mbaya, zirekebishwe na nini. Nadhani bado mimi nitakuwa na msimamo ule ule kwamba zile sheria mbaya waone namna ya kuzirekebisha, na zile sheria ambazo wananchi wanalalamika kwamba kidogo zinanyima haki pia zirekebishwe, na tena bila kuchukua muda, kwa sababu ni haki ya mtu. Haki ya mtu ni jambo la muhimu sana katika jamii. Na nitaka kusema kidogo kuhusu kushauri, kuhusu habari ya sheria. Nikisema sheria, hamna namna naweza nikaacha swala la katiba. Kwa hiyo mimi nataka niseme bayana kabisa kwamba kama nitakuwa nimechaguliwa kuwa rais TLS, msimamo wangu ni kuhakikisha pia swala la katiba linatazama kwa jicho la pekee, maana ni jambo la maisha yetu. Katiba ikiwa katiba nzuri ni jambo la maisha yetu kwa mazuri. Na mtu ambaye anafikiria anaweza kupuuza swala la katiba, mtu ambaye anafikiria anaweza kupuuza swala la katiba, mimi namuona ni sawa sawa na mtu ambaye yuko nyumbani kwake pale, halafu kule anakolala chumbani ndio ameweka dumu la petroli. Ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo mimi nadhani si swala la kupuuzia hata kidogo, hata kidogo. Na kuhusu uimara wa TLS, ninafikiria TLS inabidi tuwe na mtazamo tofauti, badala ya kufikiria kila siku kuchukua tu michango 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 kwa wanachama ili chama kiendelee kuwepo. Basi tuwe na mikakati hata ya muda mrefu baadaye ya kuwa na vitega uchumi. Ya kuwa na vitega uchumi, tujenge nyumba, watu wapange, tukusanye kodi. Itasaidia pia wanachama wetu hasa vijana ambao wanapoingia unakuta tu shilingi 300,000 400,000 zinaonekana ni nyingi sana kwake. Ni kweli, hasa unapokuwa wewe ni ndio unaanza kazi yenyewe ya uwakili. Na mawakili wenyewe tumekuwa wengi sasa na kazi zenyewe zimepungua. Serikali siku hizi kazi zake haipeleki kwa mawakili, kazi za serikali zinafanywa na wakili wa serikali. Kwa hiyo ni wateja wale tu tunaokutana nao kila siku, tunagombania wateja wale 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 wale. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na investment plan kwa TLS. Nafahamu tuna viwanja, tuna kiwanja Dodoma, nadhani na Arusha kama sikosei. Sasa tunaweza tukaanzisha utaratibu kufanya investment. Lakini kulikuwa kuna mpango mzuri, wa kuanzisha SACCOS ya mawakili. Najua ule mpango ulianzishwa na watumishi wa TLS pale makao makuu, lakini wazo hilo lingeweza pia likachukuliwa na baraza la uongozi, likawa letu wote mawakili. Tungekuwa na namna nzuri ya kuwezeshana. Hilo sio jambo la kupuuza. Ukitaka kuwa na financial muscles, basi uweke mazingira ambayo unaweza kuwa Na jambo lako la kutafuta fedha na wanachama ni wale wale, basi mkaweka utaratibu, mtakuwa mnaweka shilingi ngapi ngapi pale, alafu mtu anaweza kukopa, basi maisha yangekuwa rahisi kidogo kwa mawakili, hasa wale mawakili vijana. Na mwisho nitumie fursa hii kusema ni mtu ninajiamini, naomba mniamini. Na kuna watu ambao wamesema kwamba mimi ni mtu ambaye ni state approved. Mimi sio state approved. Mimi ni mtu ambaye ninasimama kama mwanachama mwingine yoyote kuomba kuchaguliwa, wala sio mtu niliyeletwa na serikali. Kwa hivyo ninaomba kura zenu zote siku ya uchaguzi. Asanteni.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.